Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, licha kusikia.
Habi.
Yes, baby.
Habi. Simu inaita.
Oh, pokea. Amalizia.
Sawa.
Hello baby, nimekumisi sana, nimemiss penzi lako la jana, yaani ilikuwa fire fire, yaani hapa hata sikielewi, maana jana umeinogesha hatari, yaani kikaa hapa nakufikiria wewe tu mpenzi wangu. Haya tena tukutane.
Halo? Halo?
Halo,
We, bebi wako ni nani kwa mfano?
bebi wangu ni huyo ambao uko naye.
Brai. Habi.
Baby, kuna nini?
Hebu njoo, njoo. Nakuhitaji.
Bwana mimi naoga bwana, hebu subiri nimalizie.
Hebu njoo niambie kwanza, huyu mpenzi wako anakwambia jana umemnogesha sijui.
Nini?
Nakuomba. Sema ndo nani? Eh?
Sasa unapaniki nini? Mambo ya kuongea tu haya.
Mambo ya kuongea, mimi nisha kukuchiti. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye huliziki? Kwani mimi sijakupa nini?
Sasa mambo ya kuchiti hapa yanaingiliana vipi sasa? Sikiliza nikwambie, sawa, mimi Salma simjui. So,
Yaani wewe mjinga wewe. Unaniambia humjui? Mimi Yesu.
sikiliza, sikiliza, sawa.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, licha kusikia nilosikia, ila moyo hutaki kuamua, unajiuliza ni yeye tuliyopanga
Sikiliza, sikiliza. Sawa, kaa chini. Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana moyo kama kufanya maamuzi ambayo wewe hujatarajia. Sawa. Sasa wewe ngoja nikuulize. Mambo gani au unaanza kunipanikia, unaanza kunipigia kelele? Sawa. So mambo ya kupigishana kelele, mambo ya kukaa na kutulia na kuanza kuongea.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, Salma ni nani?
kupangua, najiuliza ni yeye.
Na jana umeniaga bebi, mimi natoka nitachelewa kurudi kazini, kuna kazi nyingi. Kumbe ukaenda kumridhisha mwanamke. Mimi nakaa hapa nahangaika mwenyewe, nafanya kazi zote. Yaani nakaa nasoma kwa bidii, kwetu sijaaga, nakuja kuishi na wewe. Unaenda kumridhisha mwanamke mwingine.
Tatizo lako ndio hilo, kila siku tunagombana kwa kisa hiki hiki. Sawa, mimi najaribu kukuelekeza, hunipi nafasi. Okay. Sasa hapa mimi nitaongea nini?
Ndio nikuulize wewe, umeenda kumridhisha nini?
Ha? Wewe tatizo lako ndio hilo, nishakwambia.
Nenda kwenye point, umeenda kumridhisha nini? Nini ambacho yeye anacho mimi sina? Nini?
Uvumilivu amechoka, mimi nahisi
Wewe unimiliki wala mimi sikumiliki humu ndani. Sisi
Hatumilikiani.
kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai.
tunaishi sawa. Kwa hiyo wewe usije ukanipangia mimi cha kusema au kitu gani cha kufanya.
Vipi kwake napata
Leo hii
Mimi nishakwambia achana na mimi, wala usi unazungumza mambo masuala ambayo hayahusu humu ndani.
raha, halafu kwangu anaumiza
Wewe kama unataka tuishi tuishi.
moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo,
Masuala ya kwanza kuchukuana na simu sijui kwanza kunini, achana na mimi, nishakwambia. Mambo yako ndio haya haya kila siku kujilazalaza. Sawa? Ona. Baby.
anaumiza
Baby.
ah, macho yanawasifu kuona,
Baby. Wewe. Hii. Baby. Baby. Baby.
mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilia Bwana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo.
Baby. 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 Vikweli umekufa? Lakini baby, mambo gani hayo unanifanyia sasa? Au unanijaribu? Kama amuka basi.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, licha kusikia nilosikia, ila moyo hutaki kuamua, unajiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua, Najiuliza ni yeye tuloyapanga.
Amuka. Amuka.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajua.
Odi. Wenyewe. Karibu. Ah, asante. Vipi? Safi. Ah, kwema. Kimya sana shemeji.
Ah,
niambie. Karibu basi ndani tuongee maana da kitambo napiga simu. Vipi?
Safi.
Mbona umepoa?
Niambie.
Mbona ukutokea kwenye sherehe ya nani yule mshikaji yule? Umejivinjari kinyama alafu na simu nipigie kwa hiyo
Sikutokea kwa sababu nilikuwa na mambo mengi. Nilikuwa nimetingwa.
Umengi wapi shemeji yangu? Mwachie basi ndo dada aje. Mbona leo kumwachia aje?
Dada yako hakuwepo, unajua. Yule mwanafunzi alafu kuangalia na mambo ya shule.
Yupo kwanza?
Nani?
Sister yupo?
Ametoka kidogo, anasema nahisi jioni.
Alafu juzi jana anapiga simu zake hazipokelewi. Kwa nini? Ah, sana simu. Alafu mama alikuwa anataka kuongea naye.
Nataka kuongea naye. Kuhusu nini
Kwa sababu wiki iliyopita ile alimpigia simu mama akaanza kumwambia mambo ya ada sijui inatakiwa. Mama anamtafuta majuzi kati hapatikani.
Ah, yupo. Unaweza ukaniachia taarifa nitampa.
Muhimu sana kwa sababu shule
Ninahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia walai.
Sasa akirudi mfikishie taarifa. Ada aloomba wiki iliyopita ile mama ameshaipata kwa anataka mpigie apatikane amtumie.
Okay, sawa. Hamna shida.
Mwambie lakini
Ah, unajua bwana, siku tatu hizi mimi nilikuwa naumwa kwa hiyo.
Anaonekana kule.
Ndio maana naona hata kwa kuwa umeshaniambia yote hayo, akija dada yako nitampa taarifa zote.
Usisahau taarifa za muhimu shemeji.
Bado sio lazima.
Poa, naona hata soda kwa zinauma.
Kawaida tu, unajua.
Basi mimi nikuage shemeji, naingia kati hapo mara moja.
Baridi mwanangu, hata sikusindikize ndugu yangu.
Awe bado sinauma.
Haya, poa.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, kisha kusikia.
Karibu. Vipi shemeji, vipi?
Karibu basi, ingia ndani.
Sister yupo?
Mbona unaendelea huko? Vipi kwani?
Hivi unajua shemeji unazingua kinyama yani.
Sasa mimi
Kabla ya yote, sister yupo hayupo? Kwa nini hayupo? Kaenda wapi?
Kwani ngoja nikuulize kitu. Mbona kwanza umekuja kwa shari wewe?
Kwa sababu nilikwambia mfikishie taarifa nyumbani anatafutwa, hujamfikishia. Mimi pia hujanipa mrejesho. Alafu unaniambia sasa hivi hayupo, yuko wapi? Na simu zangu kwa nini upokee simu zangu?
Sikiliza nikwambie, sawa? Kuhusu dada yako yupo wala usiwaze.
Yuko wapi sasa? Mpigie simu niongee naye.
Ye.
Au shemeji kukutunzia siri na mimi mpumbavu kutunza siri au? Au mpaka nikamwambia wazee? Eh? Mpaka nikamwambia wazee. Maana hakuna anayejua zaidi yangu ujue. Na mimi nishakuja mara kwanza kistabu nikakwambia anatafuta hivi naye mfikishie taarifa. Ukaniambia hayupo, leo tena hayupo. Sister yuko wapi?
Tatizo naongea sana.
Sio naongea sana, nishaongea sana kistaarabu lakini unielewi shemeji.
Sawa. Kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba dada yako amepata kazi siku hizi, anatoka usiku na anatoka usiku.
Amepata kazi wapi?
Sikiliza sasa.
Mbona ukiniambia tangu mwanzo lakini
Sikiliza dada yako yupo sijui
sawa nyumbani kwake mbona hayupo kama nyumbani kwake?
Sikiliza, anatoka asubuhi anarudi usiku.
Anafanya kazi gani?
Sasa mbona unauliza kishari hivyo?
Nataka kujua kwa sababu swali lishakuwa kubwa. Nini sasa? Wewe vipi? Wewe matatizo gani wewe? Dadangu.
Nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, nililodhani atanipa raha, uvumilivu wangu umechoka, mimi nahisi kifo
Dadangu yuko wapi? Dadangu si umesema ameenda kufanya kazi? Shemeji, acha mambo ya ajabu. Dadangu yuko wapi? Niambie vizuri dadangu yuko wapi?
Basi basi basi.
kinaniponda, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu
Niambie vizuri dadangu yuko wapi? Niambie dadangu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Hapa kuna mtu hapa? Hapa kuna mtu? Oa, sikiliza. Usinifanye
Hamna kitu, hamna kitu, sijaongea dada yako.
shemeji, usinitafute vya ndani ujue.
Sawa. Hem, sikia sasa, sikia. Hakuna dada yako. Niache.
Dadangu wako.
Hem, kaa basi. Kaa chini.
Kwanza hapo nieleze vizuri maana sikuelewi yani ujue.
Hem, nakuomba sawa. Nisikilize sawa. Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Kuhusu dada yako tutaongea kwenye simu.
Tutaongea vipi mbona upokee simu zangu?
Nimekwambia tutaongea kwenye simu basi.
Tutaongea vipi sasa?
Potea. Nakwambia toka.
Nipotee vipi? Namtaka dadangu.
Kichwani kwangu siko sawa, nakuomba uondoke.
Niambie dadangu yuko wapi?
Babu. Nimekwambia ondoka.
Ondoke vipi? Namtaka dadangu mzee.
Ondoka basi, mimi nakwambiaje?
Namtaka dadangu sasa.
Ondoka bana.
Nitoke vipi sasa?
Sikiliza sawa. Usitake ni panic hapa mara moja. Nishakwambia kichwa changu hakiko sawa. Hem, ondoka.
Dadangu yuko wapi? Namtaka dadangu.
Ondoka basi.
Sema nini?
Nishakwambia
Leo naondoka, leo naondoka. Nikirudi mara nyingine, leo naondoka ila.
babu, ondoka bana.
licha kusikia nilosikia, macho yanawasifu.